No, but Diana, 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 Diana.
If she does not bring the documents, kesho itaeleweka.
Ona,
Mimi have posted
Diana, this is wrong.
Hakuna kueleweka kinaweza eleweka Diana.
everything. Na Roch, by the way, sisi
Diana, hakuna Diana,
Diana, you have done
tulichanga.
on this one, Diana, for the
nothing to anybody on
Tulichanga.
first time ever.
this app.
Diana, tupelekana for the first time ever.
You have done no.
Diana, for the first time ever, tupelekana na
Wacha, hebu
listen,
wewe.
nimwambie, let me tell her one fact.
Focus, wacha ujinga.
Diana has had 1,000 cases on this app.
Wacha ujinga. Diana, wacha ujinga.
She has done nothing on any, including big ones.
Diana, unashinda hapa, wacha ujinga.
Wacha hii baka sigini anasemaga wengine wamenajisiwa mikudu.
Wewe fanya hivi.
There is nowhere she takes them.
Tafuta pia wewe ukiwa mgonjwa tutakuchangia. Wacha ujinga.
So, ngojea, wachana hiyo.
Diana Rose, wacha ujinga.
So I was saying this,
Idiot.
listen.
Unakuja hapo
I was saying this.
No, listen, listen.
huyu mtoto anateseka. Kwa
Oh,
I was saying this on Miss
Diana ni nani?
mnaangalia health yake ina
Cara. I was saying this
Diana,
deteriorate, guys.
on Miss Cara.
mtu anateseka.
You can see her health deteriorating.
Wewe huyu Diana ni nani huyu? Wewe peleka Diana, enda saidia familia yako.
Listen, Roch has said it right. Roch alisema.
Guys,
Idiot.
And Roch,
I think guys, hebu ngojeni guys, tukue na quorum hapa, tusiongee tu kama soko guys.
Tulieni, tulieni, tulieni. Order please, order.
sasa
But Diana
So guys,
mnachukua mic hata
hatujakwambia nini hapa?
wait.
sijamaliza.
Mimi what I open this live, wait.
Mali safi. Tumesema una mtoto for how long?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hii mchango kila mahali.
Mm, mm,
So ikifika siku ya mchango, I get a message kwa DM yangu.
mm,
Ikaniambia, sitaki kusema mtu aliniandikia.
mm,
Ikaniambia the document of Miss Cara has a lot of question mark.
mm,
Kindly avoid hiyo mchango at your own benefit.
mhm.
Ikifika siku ya mchango guys, I'm not stupid.
Haukuenda.
Siku ya mchango mimi niliweka chai.
Mm,
Niliweka chai, comment section wakuja hapa kunitusi.
mm,
Mulinitusi kwa comment section mpaka nikafilter the name Miss Cara.
mm,
Niliavoid hiyo mchango vile niliambiwa na doctor.
mm.
Mimi sikuenda kwa hiyo mchango.
Okay, Malisafi, maybe what people should know, nataka uelezee watu, is Miss Cara a cancer patient?
Okay, mimi on my end, Miss Cara is a cancer patient.
Mhm, mhm,
Miss Cara is sick.
mhm,
Hata vile tulikuwa naye kwa matanga ya Nyamlori, Miss Cara was sick.
mhm,
So vile nasikia watu wanasema saa hii ati Miss Cara alishapona sijui nini. Miss Cara was sick wakati tulikuwa naye kwa matanga ya Nyamlori.
mhm,
And mimi on my end niliona kama Miss Cara was very sick.
mhm. Hakuwa na afya poa.
Miss Cara hakuwa na afya poa Kolo.
Aha,
Truth be told.
aha.
But that's the reason kwa nini niliavoid mchango ya Miss Cara. Nilitestiwa on Saturday. Nikiambiwa the document of Miss Cara have a lot of question mark, kindly avoid hiyo mchango. Na vile niliambiwa, kwa sababu aliniambia ni daktari nimetrust sana ako US. Pia ni a lot of support, ni supporter wangu mkubwa.
Mhm,
So akaniambia I go through, actually Miss Cara I think alimtumia hizo document. I go through Miss Cara document and they have a lot of question mark.
mhm.
Kolo, I avoid that mchango because ningekuwa kwa hiyo mchango male Kolo singetoka kwa hii mchango, kwa hii nini.
Kweli.
Kolo, mimi nimekaa kwa hii TikTok. I know how to avoid stuff.
Mm.
Niliweka chai, comment section mlikuja kuniinsult hapa.
Ndani kabisa. Mm,
Mimi Pretty Uma, Meru Pretty aliniuliza, Malisafi, naweza changia Miss Cara?
mm,
Kwa nasikia wewe ndio ulikuwa worst. Nikamwambia nini, changia, mimi nitakusupport and nitakumobilize watu.
mm.
So guys, please, please. Mimi hakuna pesa Miss Cara amenipea. Mama unasema nimegawiwa 1 million, hata yake ya Mungu TikTok.
Yeah, wanasema kwamba ulipewa share na wanasema ulipewa 50%. 50% ni half a million.
Watu wa MS Kolo, Miss Cara angenipea 1 million. Sasa ningekwambia watu wanitumie roses.
So what is there is, Malisafi, what is there is this. I think makosa yalifanyika, ladies and gentlemen, Meru Pretty alikosa kuscrutinize na kuvalidate documents za Miss Cara kuonyesha kwamba
Okay, nani? Miss Cara was sick and Miss Cara alikuwa pa cancer patient. Tuseme kweli.
Naomba nisiguzwe. Nakaa hapa na ngoja nitaongea.
Eh?
Nisiguzwe na mute nasikiza.
Miss Cara alikuwa cancer patient and she was sick. Hata wakati tulimita Miss Cara kwa mati na matanga ya Nyathi Unyamlori, Miss Cara was really sick. So the question, the document, shida ilikuwa kwa document hiyo, shida ya vile hiyo kitu vitu iliandikwa sijui what MRI sijui nini, mi sielewi, mi sikusoma hizo kanza. So that the issue ilikuwa hapo because hiyo MRI vile ilipangwa silikuwa na question mark, and that the reason nili avoid hiyo mchango ya mwisho because nili avoid hii mchango with my own, with my to jina yangu ingeharibika sahi, ningekoka hiyo mchango singejitoa.
Kunaweza kuwa na uwezekano Kunaweza kuwa na uwezekano kwamba alikuwa cancer patient who is now recuperating, anapona ama ameshapona ama anaendelea kupona.
But Collins, mimi nimeenda kwa JB ku explain this na wakani drop. Collins, Miss Cara is sick. Miss Cara is sick.
And where is the issue coming from? Ni nini hasa inaleta hizi issue?
See, guys, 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 Mali Safi,
Eh?
Babs, thank you, Babs.
my brother, tuambie ukweli. Collins, Kolo, nitaambia ukweli.
I meet this lady, Collins, this lady is sick.
Kolo, kuna vitu, there are things that we can debate about.
Berry sema.
There are things that we should not even discuss. Huyu mtoto ni mgonjwa, guys. Guys, mnangoja akufe ndio muongee.
Yeah, Miss Cara is sick, guys.
Akishakufa mtasema nini? Mnangoja akufe ndio muongee.
Correct.
Honestly, guys,
Kanyaga.
mnangoja akufe ndio muongee. Akishakufa mtasema nini?
Kanyaga.
Huyu mtoto tumepigania. You guys, what are you talking about? Mali Safi.
Eh?
Ohado, you know how unajua vile huyu mtoto anateseka.
Mimi nimeenda kwa JB ku explain wakani drop.
No, we cannot.
Yeah, hawangewacha uongee. Nimekuwa hapa hawangewacha.
Wakani drop because guys, mimi nilikuwa na Miss Cara, mimi I was mchango ya mwisho nilikuwa na problem na documents.
No, guys. No. We cannot sit back and watch this. No, we can, no, it doesn't matter. No. Nyinyi watu, Mali Safi. There comes a time that you have to overlook. Mali Safi. Mali Safi, bro. Tunataka akufe ndio tuongee.
Mimi nimepigiwa simu mpaka na Big Daddy akaniambia mimi Miss Cara amegawia pesa guys. When hata sikuwa kwa hiyo mchango.
No. No, no, no way.
Mimi msichana ni mgonjwa, hata mimi nilimuona ni mgonjwa. She is sick.
No way. I know this kid Mali Safi. Tumesema na mtu tuko kumbuka Mali Safi mimi mwenyewe ilibidi tumekosana wewe.
Kutoka kitambo mimi nimechangia Miss Cara mara mingi guys.
Hapana, huyu mtoto hapana. Huyu mtoto ni mgonjwa. No. No way. No way. No way guys. Tumefikia wapi mpaka hata mtu mwenye mpaka juzi anajaribu mtu mpaka anapatiana mchele ata you guys.
Wacha nikwambie Berry Black, wakati ulikuwa kwa matanga ya Mlori, Miss Cara hata kutembea ilikuwa shida, alikuwa anashikwa.
Bro, huyu mtoto anateseka. This is wrong.
Wait, Collins, tulikuwa na matanga ya Nyamlori.
This is wrong. This is wrong.
Do you know Miss Cara alikuwa anashikwa kutembea peke yake?
This is wrong. Huyu mtoto hata
Niliona alikuwa anatembea na mkwaju. Alikuwa anatembea na
Eh?
this is wrong.
mkwaju.
Kolo, Kolo.
Yes.
Nyi mko busy kusaidia watu kama kina King Master, watu wenye wako na makende za kunyonji, wako na mpaka mikono za kutembea, alafu kuna mtoto hapa mwenye anateseka, watu wanamdhalilisha na tuongei.
Correct.
No, focus guys.
So, okay, hiyo ndio nilikuwa nataka kuexplain guys. And Dana Rose, nimeona Dana Rose hapa. Dana Rose umeni drop, you guys umeni drop.
No, we cannot condone bullshit on these streets.
Malisafi and Berry, what is there is we all know. I personally,
Miss Cara ni mgonjwa guys.
pia Miss Cara amekuwa kwa live yangu severally, severally tu. Okay, tunajua Miss Cara ni mgonjwa. Na I think to clear all, because now people are so much mad outside here and confused. I beg Miss Cara Malisafi or anybody who is close to her just to clear the matter out. Alete two documents to showing that this and this and this was done, as in the progressively document showing progressive medical intervention. Na hivyo atakuwa sawa, hii maneno yote itaisha, kwa sababu kama ni mgonjwa ukweli, hatuwezi mwekelea ugonjwa, si kitu cha kuchezea.
See, we, Malisafi. Okay, fanya hivi, allow me Malisafi. Allow me, acha nishuke na hii phone, nipande phone nyingine, let me call her then Because this is wrong, guys.
No.
Berry, Berry,
No, we are not calling a sick person at
Berry,
Very don't call
the middle of the life.
she's not well.
This is
her, don't call her.
She's not well at the moment.
wrong. We are losing it, guys.
Wachana na huyo.
Don't
Berry, you can't
This
call her here.
call her.
is wrong.
She's not okay.
Don't call her here.
This is wrong. This is wrong.
Guys, this is what Githaiga,
Correct.
We
Toa stick.
Yes.
cannot
Toa stick.
Githaiga, mimi nimeenda kwa live ya kidadi wakati Diana Rose alikuwa the very kidogo tu.
subject someone. I know
Very, very kidogo tu.
this.
Wewe toa stick hapa.
Yes, bro.
Nimeenda place kina Diana Rose alikuwa na JB. I go there to explain because mimi I'm the one who meet Miss Cara the less before changiwe. Because tulikuwa naye kwa matanga ya Nyamlori.
I know.
Miss Cara was
Wacha ni finance mwingine.
niliongea mpaka nikaambia kina JB that lady was very sick.
This is wrong. Alikuwa anatembea mpaka niliona Malisafi yuko na yeye.
And then mimi kupigiwa simu, Big Dada ananipigia simu ati Miss Cara alipea 50%.
Alisha, nauliza
Eh?
Aje.
wenye wanasema wanataka ku nini kuverify documents zake walichanga.
Hao ni washenzi. Roach,
Why you
Mali
Roach.
bothered?
safi.
Kama si wao wanachanga, why are they bothered?
We have to stand with this kid.
Bado tutamsupport.
We cannot condone bullshit.
I mean, Mary, she has been sick.
Mali safi. Mali safi.
Eh?
Amekuwa sick since 2023, if you remember.
Unajua yeah, mimi ile kitu
Tumepiga thank
Mimi huo msichana nimesaidia since
inaniuma ni
you, Roach.
2023.
mali safi, mali
Mtoto
Yes,
Sasa
safi
tumepiga mara ngapi?
Githaiga.
ngoja.
why mali safi we cannot, sisi si hao ndo wanachanganga, ni sisi ndo tunachanga.
Roch. Eh?
So mbona mnasumbuka?
We cannot sit down and watch this bullshit.
Yeah, Roch, imagine mtu tumejua kutoka hiyo miaka yote, alafu
Honestly.
Imagine 2023.
out of all hiyo kenye nani anasema it's very true.
Githaiga, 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 let me shock you, bro.
Mimi the last time I saw Miss Cara, she was very very sick.
Githaiga, Githaiga, I fought Malisafi.
Mimi hata naogopa kuongea story. Yes.
Githaiga, I fought Malisafi of Miss Cara.
So unaona, very very chill kiasi uye. So chill tu kiasi uye. Mimi the last time I saw Miss Cara, she was really really sick.
Yeah, bro.
Na ilikuwanga kwa matanga ya I first saw her kwa Rachel Thomas, kunilienda kwa matanga tukienda Kisumu. Akina Rachel sijui walikuwa wamebook plane lini na mimi lini. Walikuwa wananipigia kama naweza waangalie tiketi yangu kama naweza enda na Miss Cara because she can't even go alone. Na hapo ndo nikaanza kuuliza Rachel, and how bad is she kwani? Because ukisikia mtu hawezi enda kwa ndege peke yake unaona ni mtu ako bad. So senye nimesikia huyu akisema tena walikuwa kwa Nyamlori and she was really sick, I felt like okay, she's really really sick. Mimi siwezi feel like she's not sick ama I feel like she should be paraded here at 11 11 almost midnight by people seated somewhere maybe sipping their wine, at sipping wine at we are judging her. No, we have even in this platform we have spent a lot even on others. This Diana Rose has picked 1 million from King Rose wanaenda kununua pads. She never brought accountability for anybody. 1 million ya mgonjwa, 1
Ona,
Mali safi,
million ya mgonjwa,
Charaza.
Mali safi, kuna documents nataka kukutumia, kuna vitu nataka kukutumia.
1 million ya mgonjwa, 1 million.
I have received every verification I need.
Sasa.
So Mali safi, ile kitu
Well,
Okay.
nataka kuambia, let us not be emotionally charged with nonsense.
Madam Prosecutor. Madam
No, but
If she does
Prosecutor.
Diana, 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 Diana.
not bring the documents, kesho itaeleweka.
ona,
Mimi have gotten
Diana, this is wrong.
Hakuna kueleweka kinaweza eleweka Diana.
everything. Na Roch, by the way, sisi
Diana, hakuna kuele
Diana, you have done
tulichanga,
Diana, on this one, Diana, for the first
nothing anybody on
tulichanga.
time ever.
this app.
Diana, tupelekana for the first time ever.
You have done no.
Diana, for the first time ever, tupelekana na
Wacha, hebu
listen,
wewe.
nimwambie, let me tell her one fact.
Focus, wacha ujinga.
Diana has had 1,000 cases on this app.
Wacha ujinga. Diana, wacha ujinga.
She has done nothing on any, including big ones.
Diana, unashinda hapa, wacha ujinga.
Wacha hii baka sigini anasemaga wengine wamenajisiwa mikudu.
Wewe fanya hivi.
There is nowhere she takes them.
Tafuta pia wewe ukiwa mgonjwa tutakuchangia. Wacha ujinga.
So, ngojea, wacha na hiyo.
Diana Rose, wacha ujinga.
So I was saying this, I was
Idiot. Unakuja hapo,
no, listen,
saying this.
huyu mtoto anateseka.
listen.
Kwa
Oh,
I was saying this on Miss
Diana ni nani?
mnaangalia health yake ina
Cara. I was saying this
Diana,
deteriorate, guys.
on Miss Cara.
mtu anateseka.
You can see her health is deteriorating.
Wewe huyu Diana ni nani huyu? Wewe peleka Diana, enda saidia familia yako.
Listen, Roch has said it right. Roch amesema.
guys,
Idiot.
And Roch,
I think guys, hebu ngojeni guys, tukue na quorum hapa, tusiongee tu kama soko guys.
Tulieni, tulieni. Tulieni. Order please, order, order.
sasa mnachukua mic hata
But Diana, tunakuambia nini hapa?
Wait, mimi what I open this
sijamaliza.
Mali safi.
live, wait.
Tumesema una mtoto for how long?
Very ngoja kidogo tu.
Mali safi, ngojeni
Diana, anakuambia nini hapa?
Yaani
malize.
Berry, very relax.
wacha kuongea na
Very.
Order, order, order please, order.
emotions.
Berry mute.
Wacha tumalize. Wacha tu
Order,
Yaani wacha kuongea, anaongea na emotions.
tumalize. Mtu mmoja mmoja.
Eh.
order.
Amekasirika. So mali safi nilikuwa nasema even this Diana has picked 1 million here from Rosso.
Yeah.
Alipeana proposal kubwa sana akasema ako na NGO inapeananga pads Kenya. Did she ever show anybody that NGO? Did she ever pick a picture?
Did she ever record anywhere ama akaonyesha watu accountability? Did anybody ever ask her? But because she's a bully and she has a big mouth and she could defend herself and say, you know, it's not your money.
Nobody asked her, but the one who was supposed to ask for accountability, Githaiga, Githaiga.
So she felt, yes. Ngojea hata yes.
The one who was supposed to ask for accountability was Ross.
No.
So that was none of our business. So the same applies to us.
Okay, it was none. It was none. I'm only saying that she lied.
So the same applies to us.
She stole it. She stole it.
Wenye walichanga, yeah.
Yes, hata hiyo she stole it, that is a fact because Diana mwenye tunajua angenunua pads zingekuwa kwa TikTok. Kama ana graduate na diploma anaweka TikTok, hata pads angeweka TikTok. That's for a fact. Lakini hiyo pesa alikula, but because ilikuwa ya Rosso hatuwezi muuliza. But that does not mean she's a saint. That is for a fact for sure. Mimi nasema hivi, semi ati nani is a saint, but let her, she won't be bullied, she won't be threatened. Diana Ross is the last person with the moral authority to question anybody on matters accountability. After all, Roch has said it that si yeye alichanga, hakushare hiyo poster. That poster was up like 4 days before. She could have asked those questions. Unajua, badala ya kuharass mtu usiku, kesho bado ni siku mchana, kuna watu wengine, there is no need of keeping somebody anatetemeka hapo mpaka unaonekana kama huna utu. That is for a fact and I won't be part and parcel of that. That is for sure. I won't question somebody else.
Githaiga, let me ask you a question. Watu wangapi wametuibia kwa hii app na they are not even sick na tunaibiwa tukiona, but when we contribute some money to someone else, it's a problem.
Yes. So many. So many, so many, so many, alafu so many, alafu unakuta on this one they never wanted even to ask questions because walikuwanga maybe wanataka kirambane ndio wakuja watuambie, "Oh, we investigators, oh, kimewaramba."
How come? A lot.
No, we do not regret tulichangia Miss Cara. We are happy and proud. Next time we will do it. Wacha 1 million, we'll do even 10 million. People need to know that people have financial freedoms. Watu wako na haki ya kutengeneza pesa zao na kupea watu pesa zenye wanataka. If I give Miss Cara 3000, that is my money. I looked for it and I have all rights of giving her that money. It's my money and nobody should question it on my behalf. Diana akiletewa documents, she should come with the receipts of how much she sent. She should come with M-Pesa messages of how much she supported her. Ama tu ni kupenda tu kuharass watu na kufanya nini? Ai. Thank you.
So guys, mimi
Na kesho tutachanga tena.
don't know why
Akitaka tutachanga tena.
I don't know why wanasema mimi nimegawiwa pesa. Muulize hiyo Miss Cara hata kama
Hey, Diana is serious.
Malisafi, Malisafi on this one, Malisafi, Malisafi on this one you are not, hauko hapo, hapo hauko.
amenigawia pesa gani jamani?
Hapo hauko.
Ah, anaweza sema anything nakwambia. Anasema uligawiwa 500,000.
Malisafi on that one hauko. Malisafi on this one.
Ako na hiyo evidence uligawiwa.
Malisafi on this one hauko 100%.
It's just a bullshit.
Hapa hauko.
Fresh.
Yes.
Hapa hauko.
Mali safi,
Can I say something?
Hapa hauko.
wacha ni say something. Nani umeingia saa hizi? Ni kama umepanda nyuma yangu. Mimi nimeamshwa mbio mbio, nikaambiwa Miss Cara ni mwizi. Sasa nikakuja nikasikiza, nikapigia Miss Cara nikaongea na yeye, but sasa nilikuwa naongea na sister yangu nimemrecord, but kumaliza, kumbe ukiongea na mtu ile video ikuangi na voice. Miss Cara amelia, anasema naumwa, naumwa. Nikamwambia na si uingie kwa live basi uelezee watu any live yenye watu wanaongea, uingie uonyeshe watu documents. Akaniambia mamake amemkataza kujoin any live. Mali safi. That is what she said. Unaona? Sasa kama documents zimeonekana, unaambiwa alikuwa diagnosed na hiyo cancer, ilikuwa colon cancer but ilipona. Hakuna documents. Kwani Mali safi ni nini iko hard kuona documents recent? Hakuna mtu, hata mi nilimchangia, but kwa nini tusimuulize documents recent zenye zinatuambia 2025 tuone venye procedure iko. Unajua hizo nani ako na hizo documents?
Alitaka imetumiwa document.
Na Pesh, sawa.
Wala amesema ananitumia.
Pesh, document ni sawa, but Pesh, can we be humane?
Tunataka kuona, unajua hapa hakuna emotion. Hata mimi nimesema angalia Githaiga, ngoja, Miss Cara anakaa mgonjwa sawa.
Can we be humane in the way we ask for them? Can we be humane kuliko kumweka hapo saa 6?
Hata mimi nimesema mbona mwanamke anakaa mgonjwa?
Kuliko imagine ni saa 6 usiku.
Can I say something?
Saa 6 usiku.
Pesho, umemaliza?
Can we be humane? Na si kesho anaweza itishwa.
Sijampigia saa 6 usiku, mimi nimempigia
Si ako na masista zake wako na
Hebu
different time.
watu wengine.
nipatieni nafasi kidogo niwaambie something.
Hey,
Unajua nyi mnaweka emotions
Aya.
kitu ni
Githaiga.
The only line unasema.
Pesho, hebu nyamaza. Good evening. Good morning.
Aniambie excuse me, si ati nyamaza.
Oh, sorry. Pole, excuse me, Pesh. Pole, pole.
Thank you.
Okay. The only line unasema okay.
Yeah, excuse.
I'm sorry, mommy. I mean, I'm not rude. Listen, you people. We are all TikTokers.
The way we are handling issues on this platform, siku nyingine tunaweza ua mtu. We are all human beings and we normally make mistakes in different areas. No one is clean. I'm not saying that Miss Cara is sick or she's not sick. Let us have a mechanism. When something like that happens, we sit down like mothers, like sisters, like brothers, like uncles. What if this girl ameze dawa na kufe leo usiku? What will we get? Why don't we have a mechanism? When you realize Lioness ameiba, there's a way you can do things rather than putting live and the whole world is watching. We will kill people here. That is not right. I've tried calling this girl. She's crying. Tomorrow I will go look for her. Even if she's a thief, she has lied. TikTok, watu wameiba wengi sana. There's a way we can handle things. Let us be human beings. Ni usiku, ni saa 7 na 11, tumeng'ang'ana. Now everybody, hata wenye hawakuchanga hiyo pesa. Let us be human beings. Vile Pesha amempigia simu, it's true, analia. Let us wait. Asubuhi imefika. And let us have ways of handling things. It's important rather than having emotions. Kila mtu ni mkali, I'm right, I'm right, imekuwa, imekuwa. I don't think that is right. We've come a long way. We are family. Hata familia yenyu, kuna dada yenyu mwingine amekuwa malaya huko, mama yenyu hajamfukuza. Kuna brother yenyu amekuwa mwizi, hajaifukuzwa. Kuna auntie yako ni mchawi. She will still remain your auntie hata kama ni mchawi. Let us have a mechanism. Mtu akifanya makosa, tujue vile we can handle. At the end of the day, we are still human beings. Mwenye hajafanya makosa hapa, bebe mkono juu aseme yeye tangu azaliwa hajawahi fanya makosa. There is forgiveness. If she has made a mistake, we can only call her and ask, tell her this is wrong, what you did. If it's true she's sick, where are the documents? There's a lot of witch hunting on this platform. Nikikosana saa hii na Githaiga ama nikosane na Roch, people will come now. Oh, unajua Lioness anakuanga mwizi, ni mchawi. That is wrong. Let us slow down. Tumwache alale. Asubuhi imefika. Please, my brothers and sisters, please, so that we can handle it.
Naomba mic, naomba mic. Naomba mic. Lioness, good to hear your voice, my sister. Now, just a quick one. Lioness,
Yes, my.
kulikuwa na mchango. JB, I don't know wako wapi, but sikusikia ukiongea juu ya mchango ya mtu mwenye ako na mikono miwili, miguu miwili, mdomo na mbori nasimama. How comes? What convenience does it give them kujia huyu mtoto mwenye ni mgonjwa? We know ako mgonjwa, inaweza kuwa labda hakuna mambo zenye ziko, but mali safi, tuanze hapa. Mali safi, nataka kuuliza swali na be honest. Unakumbuka tulianza na huyu mtoto lini? Unakumbuka
Sijui 2024, 2023 au 2020, 2023 au 2023.
mwaka gani? 2023 early.
2023 alikuja kwa Big Daddy akiombanga usaidizi, I remember.
Sasa hiyo ilikuwa after tulikuwa na yeye way before Malisafi akiwa president, tukiapisha Malisafi alikuwa part of us tukiwa kwa kina Dena, unakumbuka?
Then akaenda kwa Berry.
Kwa kina Dena, kwa kina Dena, unakumbuka Malisafi?
Ah.
Kwa kina Dena na kwa kina alafu nani, alafu Opsd ndio alikuwa alafu Opsd ndio actually kwa platform ya Opsd ndio alikuwa saidika zaidi.
Nakumbuka very well. Guys, mimi nimetoka na Miss Cara mbali sana.
Unakumbuka Malisafi?
Yeah.
Unakumbuka?
Yeah.
Hakuwa hata unaona, yani mtu unaona ana struggle, unaona? So if in any way, na tunajua with cancer there's chemotherapy.
Yeah.
We've been there, we've been watching these things. Sasa watu wamepata nguvu ya kuongea over this, hawaangalii watu wenye wako na makende na wako na miguu zote na kila kitu, wanaitisha mapesa huko, wanakuja kufocus kwa huyu mtoto mwenye ana undergo chemotherapy sijui for how long, kila siku.
Okay, so hebu ni beri kidogo tu, beri kidogo tu.
Honestly.
Pace. Pace.
Yeah.
What the problem with documents? Well, this is not the first time nimesikia history ya document.
Documents inaambiwa alikuwa na huyu mwanamke ni sawa, she was once diagnosed na cancer, lakini alipona.
What the problem with document? Yeah.
Ilikuwa colon cancer. Unajua watu hupona cancer, mali safi hizo, sijui 2020 what, na waka find out kwa hospitali huko Nairobi Hospital alikuwa nayo, but akapona.
Pesh, Pesh, huyu mtoto hajaipona Pesh.
Deri huo uko na sijui ni hasira ama ni nini.
Let me mute.
Take things easy. Hata mimi nilimchangia na sina shida.
Okay.
Very, very kindly, what
Just take things easy. Yeah, ni tu kujua ukweli hapa, hakuna emotions because msichana mwenyewe pia anakaa mgonjwa, but maybe hatuwezi jua, maybe anatumia hiyo ugonjwa ngoja nimalize, Roch, maybe anatumia hiyo ugonjwa alikuwa nayo kuokota pesa.
Lakini pesa pia.
I'm just suspecting, but ukweli utajulikana.
But Pesh, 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 me I meet this lady kwa matanga ya Nyamlori.
Cancer you rudi. Cancer you rudi na you spread.
Ye huwa inarudi na ina spread, lakini sasa tuta documents. Kwa nini shida? Kwa nini documents? Na alafu mali safi, kitu kingine na ka red flag pia. Pole, nilimchangia, but kwa nini anakata watu kwenda kumtembelea? Inakaa fishy ama anakataa kabisa mpaka mabeste zake.
We Pesh, Pesh, we.
Ngoja.
Sasa request kwenda Pesh.
Kubalingi watu kuenda kwao. Mimi hata
Ngoja Githaiga, Githaiga, ngoja nikwambie, ukilala hospitali utakataa mali safi kuja kukuona beste yako, beste yake. Nasikia, nimesikiza hizo live, magazeti walikuwa na zoom mahali nasikia beste yake
Sasa mnakuja kutupigia kelele after tumechanga.
Kwa nini hizo uliona posta
Acha aibe. Kwani Peter Kioi leta mtoto si Acha
Ni sawa aibe, lakini
Kwa nini posta?
aibe.
Kwa nini
unaweza kataza beste yako kuja kukuona?
Msitupigie kelele, achani na mgonjwa, acha ibiwe. Milioni imeenda.
Wacha pia
Kwani iko nini?
Hata kama ni kuverify, watu wa
Lakini to be honest,
Everybody has a share.
verify hata
Pesa inakuja kuchangwa hapa TikTok, acha ikuibiwe zako.
wametuibia kwa hii platform. Watu wangapi wametuibia kwanza TikTok wametuibia kwa hii platform, alafu ilikuwa ni Miss Cara is a problem.
Wacheni aibe, wacha aibe.
Okay,
Wenye walichanga wa complain.
Kara kama ameiba good girl, iibiwe yote, kwani wenye wanaibanga si watu?
We guys, mali safi. Roch, kwa hivyo shida ni kama
Pia wali mali pali safi, pia wewe ni mkora. Pia wewe ni mkora, Cindy ni mkora, Peter Kioi ni mkora, watu ni wakora.
ni kama hamtaki kujua ukweli, mali safi.
Msikuja
Watu
Wenye
Watu
kutupigia kelele
walichanga
ni wakora
hapa.
hata wa complain.
wanaiba, lakini mali
Watu
Wenye walichanga hata wa
safi, hii
wamekimbia wengi.
complain.
live yako inakaa ni kama watu wataki ukweli ama
Guys, hebu nyamazeni guys. Nataka tunyamaze. Mimi shida yangu ilikuwa hii mambo ya kugawiwa pesa.
Ah, hukugawiwa mali safi, you are out of it.
Mali safi.
No, hujagawiwa,
Mali safi.
Yeah.
hujagawiwa.
Mali safi. Me, I agree with this. Wacha nikwambie ukweli. We agree number one, if you take a close look at Miss Cara, she is sick. Hatukatai. Lakini pia let us not ignore the document part of this. Tafadhali tu.
Wanasema ilikuwa pneumonia. So tupatiwe tu documents and then we have this with
Yeah, let us not ignore the document part of this. Naomba tu kwa amani.
Mimi I don't want to know about the documents. Watu wangapi wametuibia
Documents watu wanaweza
Me, I have a
kwa hii
follow up na huko
question.
platform?
kesho bila
I have a question, guys.
Miss kuja kuchangia,
kumhara.
Yawa, tukwenda decorum.
tutachanga, tutachanga.
Hey.
Mali safi, ngoja nichukue mimi nimeongea na Mali safi nimeambia
Wanaweza tafuta documents bila kuharass
Kiki uko na echo,
Wait,
mtu.
mute, echo, mute.
wait. Kiki uko na echo.
Wanaweza tafuta documents bila kuharass mtu. Hakuna venye akina Magidhacha na hawa walevi wa Amerika na watu wengine wanaoshanga choo wamekuwa all of us ndio daktari gynecologist wanajuanga kujudge a case of cancer.
Exactly. Yeah. Yeah.
Mtu amekaa na kansa yake kutoka 2021, watu wa kuosha choo wanajudge hiyo kesi within one hour. Watu ambao ni nurse ambao wengine hata ni warevi tu tunaonanga ni warevi huku.
Yeah.
Unaona the manes kwa guest.
Please give these things time. Mtu haesi nini, haesi jifisha hata kama ni kesho, hata kama ni lini, bila kuharass
Yeah, exactly. So
Ya, tumpeleke polepole.
mtu saa 7 usiku.
Yeah, tupeleke pole pole.
Pelekeni mtu bila kuharass saa 7 usiku
Tumpeleke
Mi niko na swali.
for sure.
polepole.
Hizo documents mkiletewa
Tukue human.
Tusije tukaua mtu.
mnazifanyia nini? What will you do with those documents? If they're okay or not, what will you do? We've already given money.
tutajua kama
Tumechanga hiki,
Another thing,
Yeah,
tumechanga
Pesh,
Pesa ikuji
already.
just for the nini.
anyway.
hata ukijua utafanya nini nazo?
Hata tukijua documents ziko ama haziko,
kama unajua
Another thing, another thing, this girl was sick.
tumeshachanga.
mna handle hii kesi ni kama mko na shida na mtu.
Mnasema she was. Guys, mnasema she was. It means she was. What makes you think cancer itarudi? What make you think ana dawa anakunywa ama ana treatment anaendelea kunywa nayo?
Kwani wewe Kiki the Boss haujasikia nani anitango na huyu Candid? Kuna siku huyu dem alikuwa amelala Nairobi West Hospital, alidanganya amelala, wakaenda kumvisit na hakukuwa kwa hiyo hospital. Ama
Wewe
Those are
mjafuatilia hii kesi?
marafiki wamesema
hearsay. Kama Candid ni mkweli,
Shauri zao,
Candid is number
kama Candid ni mkweli,
shauri zao, tumechanga
one enemy
wacha Githaiga you
milioni,
of that girl
talk.
wewe pesa imekujiwa
kutoka
Mwiti mnipe
kama
kitambo.
time.
Miss
If
Mali safi, mna handle hii kesi ni kama mko na problem na mtu ama
Cara angekula pesa, achana na Miss Cara bwana.
Candid is a truthful woman, she would have come long time ago and tell us.
mko na personal issues ama mnataka kujua ukweli?
Awache kublab hii hapa.
Wait, kwanza huu Kandi ufai kuongelea story ya Kandi. Kandi alipeleka kwa Nyamlori akapiga picha, alafu Nyamlori amekufa hata kuchanga hata shilingi moja. Wenda alichukua picha ya Nyamlori akapost kwa dini yake apate help support kutoka majuu.
But mali safi, si kila mtu huwa anachanga.
Huyo Miss Kandi kana usimuongelele.
Mali safi, mtu akosa kuchanga ufai, maybe in that situation kukuwa na pesa.
Maybe hakuwa na do.
Huwezi kudharau mtu juu hakuchanga pesa.
Wacha story ya kuchanga.
Kila saa mtu anaweza kuwa na pesa.
Kadi alienda kupiga picha.
Mimi nachukia sana mtu aone tukiibiwa, alafu wakati tumeibiwa ndiye anakuja kusema nyenye nyenye nyenye. She would have come long time ago to tell us that this girl was not sick.
Ile time exactly, ile time tulikuwa tunachanga angekuja amuulize hizo swali.
Wanatakaga waonekane madisiai, wanatakaga waonekane makachero,
Anasema mali safi, lakini watu waongee ndivyo
Sasa ndo amekuwa
wanatakaga
wamesema.
police after
waonekane makachero,
Mbona mko na hasira
pesa imechangwa. Kama imeenda imeenda mali
madisiai.
Lioness, nakumbuka hiyo siku hatukulala
safi.
Anyway, mali safi, mi nataka kusema hivi.
tukakaa.
Ma DCIO.
Wacha basi Miss Cara alete hizo documents tujue kama tuendelee na mchango ama tutaistopia hapa.
Kwa sababu mchango si ya siku moja, lazima tutaendelea, na kama ni hiyo maneno ya kutibiwa lazima tutachanga tena. So wacha tupatiwe documents for our own absolution.
Yeah.
At least tukijua ni what is happening.
Ili bado tutasupport tu.
Unanielewa? Mimi sina na shida na kuchanga, na mimi sina pesa yangu imepotea.
Lakini pia tusiharas ati mgonjwa ati saa 6 usiku
Ya unajua
Tukiara mgonjwa tumpeleke polepole.
tunamuuliza maswali.
Yes.
Kama mtu ako kwa ni kama ameua.
Tusije tukaua mtu. Tukaua mtu
Lakini
Mtaua mtu hapa mkisema
bana.
unajua kuna dem mwingine alijifanyanga Githaiga, unakumbuka kuna dem fulani alijifanya ati madhake ni mgonjwa wa saizi yako Amerika.
hapa ni maneno. Unajua Roch, mimi najua hii hapa and I know kuna kwa na a lot of criminality.
But that's why watu tunasema wacha tupatie hizo documents, wacha tuzione.
Kila watu ni wakora. So huyu si mkora namba ati anaweza kuwa mkora ati yule mkubwa kabisa. So tumpatie hiyo time yake na dignity ya human
Yeah. Yeah.
Nipeni mic.
being, anaweza kuwa ako mgonjwa.
Tu Githaiga.
Lakini pia
If she's sick,
Yes.
msikuwe mnatetea mtu kwa sababu mnachukia mtu mwingine.
Pesh, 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 Pesh.
No, hatumchukii.
That is not a way, hiyo sio
Nasema if she's
Pesa yangu siwezi sema imepotea.
kufind solution.
Pesh, Pesh.
Malisafi, sipendi hii kitu. Unatetea mtu,
Kama ni mgonjwa,
Ingetuma tu
mtu amefanya wrong, ati juu unachukia mtu mwingine inakaa tu.
Pesh, kama ni mgonjwa, we don't know, we cannot judge. Pesh, we can't judge yet.
I don't like it.
We can't judge yet.
Nani anachukia nani Pesh?
Pesh, what if Pesh?
Unasikia hata kama ni uongo tutachanga, hata kama hiyo inakuonyesha you are not it's like hata reason.
Ah, Pesh kuchanga tumechangia kina Lady Jacqueline wakora wametuibia miaka yote hata tuendangi kuitia accountability.
Lady Jacqueline tumemjengea shule.
Si hadi Kapunye ametuibia, hadi Kapunye ametuibia.
Amwichangi accountability watu wanawakanyaga, mchangi watu wanawakanyaga accountability.
Nini? Watuambia nini? Hadi hiyo Kapunye ametuibia, anasema nini?
Mnaendeanga wale wanyonge. Kapunya
Anasema nini?
kwa kujua na tuliiba
hata wana nini? Nani hajachanga? Hata wewe Pesh umechanga, hata JB amechanga. Nyinyi wote ni wakora.
tumechanga wote ya.
Hakuna mtu wa Red Cross, hakuna mtu aliamka akakuwa Red Cross, kwendeni huko. Nini watu ni wakora hapa?
Nimechanga, nimechanga, nimechangiwa ama nimechanga?
Yes, you people just wakora. Who asked you for accountability? Who asked you for those accountabilities? Mnajifanyanga DCI.
Nimechanga wapi?
Na next time watu
Mchangiangi watu,
Mali
watuambie before mchango
mchangiangi
safi, pandisha beri,
ifike.
nini, lakini
Mi uchangia watu,
pandisha beri mali safi.
watu wengine wakichangiwa mko na shida. Stop it.
mi uchangia watu, mi sichangangi, mi uchangia watu.
Ah. Ah. Unachangia watu na unachangiaga unaitishwa nani kulichangia nani juice tukichanga murishia hiyo nini?
Jamani, saizi ni wakati wa kupigania wanyonge.
Tukitaka
Wanyonge hawana
jameni
Hata
sauti, hakuna mtu
wapendeni
Nyamlori nilimchangia
atawapigania.
wanyonge hata kidogo.
nikasikia pesa imekulwa.
Hawa wakubwa hapana Pesh, hawa TikTokers wakubwa na Berry Black amesema mnawachangianga mpaka wanaume wako na mamboro kwa masuruari mpaka marent
See, guys.
Imagine.
mnatuchangianga huku, nobody asks because Githaiga ako na mdomo hata kuto nobody asks, but huyo
Saizi wanachangia King Master aende nini?
Watu mnachangia mpaka King Master na Mboro
ndio mnaonanga, huyo ndio mnaonanga, na huku mnachangiangwa mamilioni, watu wanachangiangwa mabirthday mamilioni.
King Master alichangiwa na Kolo. We Kolo, hebu funga hiyo mic. Hebu funga hiyo mic Kolo wewe.
King Master amechangiwa na anaweza fanya kazi
Hadi Kolo tumemchangia mimi mwenyewe,
Panda.
na ako sawa.
alitudanganya na ama nyumba inabomolewa.
Ako sawa.
Si Kolo alikuja alitudanganya pia,
Umechangia King Master na akaenda kutuomba simu.
Ongea maeka tafadhali.
tukamchangia nyumba inabomolewa na
We, hebu ngojeni.
Kama
hakuhama,
Ngoja
Imagine
Ah, oya, ne wama
guys, hapa sio soko.
hakuhama hata huyu
hata
mama
Wait a minute.
Kolo hata nani, hakuna
Kolo huyu unakuja
Ni usiku wa manane.
mtu
Wewe
kusema mwingine ni wezi
anachangia huku.
hapa sio soko guys.
nini?
We, ni nini naendelea hapa ai?
We,
Ni nini?
Wait a minute.
Prince Mwiti Kolo alichangiwa nini?
Tikolo alichangiwa ile wakati wa Kibera nani huko nini huko ni wapi huko huko kwenye anaishi.
Kayole.
Nyamavila, Nyamavila.
So alikuwa Kayole, alikuwa sema kuna bomolewa. Mimi nikamtumia 5000 huyu Kolo. Kolo kesho yake anamwambia unahama. Ahami, mpaka saa hii hajahama, ako hapo hapo na kuna 5K yangu.
Wama ni wewe.
Na sipigi nduru.
mpaka wale
Sipigi nduru, Miss Cara tawe, Miss Cara tano tena.
Eh, Wama ni wewe. My friend, lakini
Miss Cara twende nalo.
Mali safi. Hebu nipatie hiyo mic kidogo.
Mwiti, lakini kusema kweli Miss Cara ni mgonjwa.
Nipatiwe mic kidogo. Hebu
Kusema kweli Miss Cara ni
See, guys.
ni mute kidogo niwaambie kitu.
mgonjwa.
Kuna kitu kingine nimesikia. Mbona Kapunye by the way wanasema MP amepewa cut juu sijui aku verify nini. Tunataka kujua Chebukati pia yeye alichanga na aliangalia wali verify documents. Wali verify aje na wakachanga. Platform yao ilichanga. Wali verify aje? Mbona sasa wanaekelea ati MP ndiye ameiba?
Alichanga 300,000 2 weeks ago.
Hamjasikia hiyo kitu?
Ndio nasema kwa nini wao walichanga?
walikuwa wamechanga 300 over 300.
Wao walichanga na waliverify.
Why did they changa? Did they verify?
Kwa nini Meru Priti amechanga wanamwambia yeye ameiba, sijui hajasoma, ati
Hao wenye wataka.
Alipewa cut.
ajui mediki. Mbona mwingine amesimama hapo anafanya anafunguanga ti
Sasa Meru Priti alitumiwa kwa hiyo 1 million, alitumiwa ngapi?
ako hospitali pia yeye ni wa mediki.
Wanasema hivyo ndio wanasema Githaiga.
Mbona hawaku verify watuambie pia ni uongo?
Unajua mimi kenye sipendangi it's this double standard thing.
Okay.
Once I'm doing a project it's right.
Walichanga.
But when somebody else is doing, it's wrong. JB said very well that si tulichanga kwa hii platform like 2 weeks ago anga 3 weeks ago. Lakini kwa nini wana verify senye Meru Pretty? Kwa nini hiyo time wako kwanga wana verify? We didn't even know alichanga. We didn't even ask them. Mali safi, kwa nini hiyo siku hakuuliza? Meru Pretty aliweka hii poster yake for 3 days before. Why did they not bring all these hulabalus? But because they wanted to look like DCIs. Ngoja wachange tuingilie. Nakwambia kama hiyo mchango bado haijaflop.
Nimeenda pale kujiexplain wakanidrop.
Na nakwambia bado hiyo mchango ingeflop bado.
Kolo alichangiwa 500K na hakuhama.
Kolo pia
Kolo alichangiwa 500K na hakuhama.
Alichangiwa na
Kolo alichangiwa, ni ukweli.
Gani? Nyinyi pia mnapanuanga
Na ni ukweli.
Na umechangia Kinyamasa na Cindy, umechangia
500,000 yote changa
Nilikuwa kwanza mimi nilituma kwanza nilichanga mpaka kwa hiyo mchango ya Kolo.
Nyinyi pia
Na tukuongea kwa nini Miss Cara ndo tunaongelea?
Gani?
Huyu mali safi si pia ulituibia.
Miss Cara,
Ukajisaidia ukafungua saloon. Ukafungua saloon. Nini unasema wengine wacha watu wa nini?
Miss Cara, kula hizo pesa. Kula hizo pesa.
Mwiti cheza chini.
Kula hizo pesa.
Mwiti
Gari ikipata puncture anakuja TikTok achangiwe. Hiyo ni kutuibia.
Roch, oh, anakanyagwa.
Umechangia mtu akiwa kwa sanduku. Hata ukiwa kwa sanduku saizi.
Miss Cara, kula hizo pesa.
Haki we.
Kwani ni kesho?
Host anakanyagwa. Maliza. Umeona tumbo.
Tuliibia watu mimi na Roch.
Host anakanyagwa tukisikia.
Anasema ulichangiwa mpaka ya podium.
Amesema ati wewe gari ikipata kadent kidogo umekuja TikTok kuchangiwa. Hiyo ni wizi.
Hata podium.
Atienda podium.
Project podium.
Roch pia unakanyaga host.
Anyway, hatuna shida ya kuchanga.
Wewe Roch pia anakukanyaga.
Mnanigeuka tena.
Sisi wewe ndio umeanza hizo.
But all in all,
But guys, mimi what I know,
Okay, voice of reason, all in all. Let's agree that msichana ni mgonjwa.
Mimi all in all, mimi what I know guys, Miss Cara ni msick.
That's it.
Nilikuwa naye mimi ndio nilikuwa I think mimi nilikuwa na Miss Cara the last time kwa matanga ya Nyamlori. That lady is sick, hata kutembea ni shida. Hata kukula ni shida guys. To be honest. Unless kama kulikuwa na kasoro kwa document vile niliambiwa is okay, but that lady is sick.
Si nani amekutumia document?
Watume. Wamesema wako nazo.
Ukitumia documents tuambie just for our own closure and all that.
Hajatuma.
Hata mimi amekataa. Mimi amekataa.
Dada Rose.
Pesh, hiyo document kwani inakaaje jamani? Mimi unajua sijaona.
Mimi sina hata moja.
I'd love to see it.
Amesema hata mamake. Hata mamake amemwambia asiingie kwa hizi live tena.
Inasemekana hiyo ugonjwa alikuwa nayo ilikuwa pneumonia. Ati kansa iliisha, but anyway.
Na Big Daddy umekuja kulala kwa gate.
Pesh, usiekelee mama yake. Pesh ni mimi nimeambia
Mali safi, mali safi.
Sasa mshamaliza. Malizeni kuongea.
Hapana, Githaiga nimeongea na yeye.
Mali safi.
Na si mimi nimeambia Recho
We all have to understand. Maybe huyu dem anaweza kuwa mgonjwa maybe for something else, lakini the truth is ni mgonjwa.
Aya, sawa.
So tuache kumdrag into this.
Because of the night.
Ya kumgonjwa mgonjwa, yeah.
Maybe ni mgonjwa tu lakini hata si cancer. Mgonjwa naye ni mgonjwa lakini si cancer.
Kolo, Kolo, verification ni mzuri because pia kama watu wanachanga unajua pia it's very important to have
Yeah.
It's good, yeah.
But can we be humane?
Yeah, it's good for verification.
Can we not be this Madam Bensudas, this kuja ruta fanya fanya? Can we stop? Because for sure mbele ya mbele ya Mungu Miss Cara ni mgonjwa, tulienda na yeye matanga.
Madam know it all. Madam know it all.
Miss Cara hata hakuwa anashindwa mpaka kutembea mpaka magoti, unaona kabisa ana nguvu, and it's so bad, it's so so bad. And me I'm very nimeshtuka, nimeogopa watu because maybe it's because you have not seen her, but me I saw her na alikuwa mgonjwa venye Mali Safi anasema. Ndio maana nikasema let's give people time. It's not good. Mtu mgonjwa
Nani Lioness amesema anaenda kumwona kesho.
Lioness amesema anaenda kumwona kesho.
Okay, guys, let me tell you, mi hata Miss Cara I say fana mimi. I can go and check her tomorrow. Aishi fana mimi by the way. So
Shida sasa pia TikTokers mkienda kumuona
Sasa kama hataki watu waende kwake, how will you go na hataki?
No, ndio shida pia.
Kwanza kwa private.
Wait,
Hataki watu waende kwake, utaenda aje?
Wataenda kumuona alafu waanze kufungua
wait, mimi Collins, mimi
By the way, Mali Safi, unakumbuka ile siku ilikuwa weekend ati alikuwa amesema ako hosi and then ukasema uende muone akasema ametoka. You remember?
Inasemekana ati oh hakuonekana
Actually, ina raise that one raises eyebrows.
Na si ndio Roch nakwambia
That's what I'm saying. Tuonyeshe tu hizo verification.
That one ina raise eyebrows.
Hataki mpaka best yake, ndio nikawaambia mpaka best yake anamkataza.
Let me tell you.
Mimi nimekuwa kwa live ya JB by the way, story ikiongelewa.
Mtandao, okay, Malisafi. Mtandao anasema aliona some of those papers.
Unaona?
Okay guys, what I know is the girl is sick, but we might not know the progress in terms of medication.
Papers tupewe tu, lakini tusimpressure.
But what we all know, the truth is the girl is sick.
Yeah.
We
Hebu ngoja kidogo, Mali
But Berry,
might not know the
Safi, rudi hapo.
nikuulize Berry.
Ulimwambia ataka kuja
medication progress.
Yes.
kumvisit akakwambia hataki, ametoka.
Yes, unajua alipigiwa na Malisafi.
Kuna mtu ashaambiwa hivyo ya kwa usi.
Lioness, tulia, alipigiwa na Malisafi akamwambia, Malisafi akamwambia tukuje nikuone hosi, uko hosi wapi? Akasema hata nishakuwa discharged. Make it make sense.
Unaona Mali Safi?
Yeah, make it make
Ana
Na anasema
sense.
dodge dodge.
aliona Sam. Anasema let the time.
Ana dodge dodge nini watu.
Guys, umejua mimi people wananijudgingi when I sometimes nikiongea people wana come to judge sometimes. That's the reason sometimes mimi I don't want to talk, by the way, sometimes pia.
No, let me tell you something, Malisafi.
No, talk, talk.
Pia nyi wenye mnachangishanga kwa hizi platform zenyu, do you ever do background checks kwanza kabla useme mtu oh?
Exact. Thank you.
And next
Unaona,
Thank you,
time wakuja
guys,
Mwiti.
watuambie before.
Kama hii
for now tuna make tu
Nasema after.
Collins hapa.
mkelele kelele.
Mwiti, uliza Collins.
Kama pesa tulichanga imechangwa Mali Safi.
Yeah, tushachanga bwana.
So we cannot do anything about it. Hata tukisema ametuibia, amejatuibia. But next time guys, learn to do background checks.
Next time mnatuambia before bwana.
Mnafanya
Mwiti, uliza kwanza Kolo.
Yeah, mnangoja
background check.
Uliza hii Kolo kwanza.
tunachanga alafu ndio mnakuja kusema.
Mwiti, kama TikTok walichangia Triza bwana bibi ya Karangu mwenye ako na pesa.
Yeah. So ndo mimi nasema hata Rocha mimi sina ubaya nayo. Mimi ndio nasema hata amefanya vizuri. Wacha nini, acha achangiwe.
By the way,
Wacha iende.
Kila mtu ana deserve.
Mwiti, uliza tu Kolo.
Mwiti,
Tunapendelea kwingi.
Uliza tu Kolo. Uliza tu Kolo.
Hebu nyamazeni, tuko na watu wetu wa chai.
Ana shida gani?
Mwiti na Githaiga. Nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikaona nikaenda kwa ile.
Umeanza. What's happened?
Mali safi. Mali safi.
What's happened?
So nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikajipata kwa ile koti yetu ya kitambo, nikapata ana chill na 700. Eh?
Hiyo ni gani?
Oh, malisema tuko na
The rise and fall of
Mali
subject
Lady
safi, hiyo ni gani?
hapa.
Jacqueline.
Tuko na already meeting.
Mali safi, hiyo ni gani tena?
Wacha kuchange.
The rise and fall of Lady Jacqueline.
Mnasikia nyinyi wenye mnachangisha, wenye tunachangisha before you call us. By this thing was planned by Meru Pretty like prior, like nilikuwa nimeambiwa
Yeah.
One month.
before, ni venye sikuanga na time, nilikuanga busy wakati
One month.
Hii kitu ilikuwa imeshasemangwa, si uongo Mutia.
aliniita. Ilikuwa imepangwa from before, angefanya background checks. Vitu kama hizi sasa tunakuja kusema after.
Mnakuja mnatuambia before. Sio mnangoja tunachanga alafu inakuwa story mingi.
Inakuwa story mingi kama
Mali safi amenimaliza.
Lioness,
tumechanga tumechanga.
Ulipata anashinda 700.
Lioness.
Ya, kama tumechanga tumechanga Githaiga. Ni unaona hii?
Na wakwe wanaanza kwao, hakuna venye ao walichanga 300 and they did not do the due diligence 2 weeks ago and they want ati saizi ndio due diligence ingefanywa, because hata mi nikiona kama mtu amechangiwa successfully kwa Mali Safi achangiwe na Mwiti kesho, I might not need, I might automatically know that this person is genuinely sick, because kama umechangiwa na JB, mama mwenyewe mwenye mama verification mwenyewe mwenye aizibiwa ule mkali kuliko wote na ameverify akaona uko na kesi na akakuchangia 300,000, why did mkali kuliko wote na ameverify akaona uko na kesi na akakuchangia 300,000, why did she have to do that? And then later on, because if this was to be avoided, it could be avoided from the word go. JB herself should have looked for the due diligence, angeona makaratasi. So she worked with 2020 papers, papers za 2020 juzi, and then now then here ya jana she wants papers za 2025. I mean, let us be honest in this conversation. Tuache kukuwa ni kama we are trying maybe kuona ati Githaiga ndio onekane yeye ndio mwizi ama huyu ndio amekoliwa. Hapana, let us all be genuine. Kama wewe huwezi tafuta verification, how do you expect Githaiga atafute verification? Na pia Mwiti amesema kitu ya maana, before you bring somebody here, ujue ya kwamba watu wanakutrust. It's very wrong, na ndio maana mimi nakatanga kuchangishia watu kwa platform yangu. Watu kukuja alafu mtu anakuta ati ameibiwa, watu wameibiwa pesa zao. That one ends up very very bad, very very wrong. It only requires a small intelligence to just do background check. Just do it. Make sure that you come here with a valid case enye tutakuwa genuine, tunaweka wapi pesa yetu. Otherwise, for now ya Nasra kama imeenda imeenda, lakini ni mgonjwa. Me, I wish her quick recovery. I'm not judging her. I will not judge her anytime. I don't, anaitwa nani? I will not judge her anytime. But sawa, nipo.
Mtandao mambo.
Ah, safi mali safi. Cheki, I mean, so, guys, first of all,
Umeona vile mtandao, the other reason why na kukataza hii mambo ya mchango because kila watu wanakuja kulaumu watu baadaye.
I know, guys, I tell you what, listen, guys, first of all, those who give money, we should not troll them, okay? Scammers have got acts, okay, of stealing. So the problem is not people who give. We should celebrate those who give money. The problem is those people that come here with problems.
Okay, now I know I'm just repeating myself here, but I say if you are scamming people, unaharibia watu wengine, those that have got genuine cases. If you come here to steal from people, remember unaharibia watu wengine, okay? Sio wetu peke yake tu. I just hope Miss Cara will come and clear things when she can. But as everybody has said, Miss Cara is not well. People ask about those papers. Mimi, I saw some of those papers. I did see them. Okay, I cannot verify, but she showed them to me on camera. And I saw the stamps of the hospital. There's some ones that I saw. So for me, I don't doubt that. But for the sake of clarification, and if she's sick, I hope she will come and clarify. Because Miss Cara has been available. Any platform, mali yote kuna watu wamekuwa hapa kitu anakuja. So even right now, asikatae kukuja tu. So when the right time comes, she just come and clear things.
So Bwana Nasi, simuona mimi ndio the reason why mimi nakataka mchango, si kwa ubaya, because hizi drama sasa hata sasa hata sikuwa kwa hiyo wanasema ati mimi nimegawa na Miss Cara amenigawia pesa.
But yes, I see you.
So what the fuck is that?
No. No. Let's not go there. Let's not go there. Let's just be humane, okay? This lady is not well. Let us understand that. And also, Miss Cara, if you are wherever you are, please, at your own time, just come and clarify things. Nadia said, these are the papers as you showed to me. She showed those papers to me. Okay, and I saw some of the ones, and I was really touched, and I'm still touched, and I really wish her well wherever she is. But for the sake of this platform, tusaidiana tu, Miss Cara, wherever you are, just come and clarify things at your own terms. But let's not troll her too. Tusitroll Miss Cara too.
Ya mali safi kama alikuwa na kansa 2020, mali safi. Mali safi kama alikuwa na kansa 2020, kansa ni ugonjwa ngumu sana ya kupigana nayo.
Sasa urudi.
Jameni, tuachaneni na huyu dem. Kama Miss Cara alikuanga na kansa na mna confirm alikuanga na colon cancer, kansa inakujanga tena back, kansa ina spreadingi, kansa ikangi tu nini hivyo. Like it is a nini, ni gonjwa lazima upigane nayo nini.
Yeah, by the way, sometimes hata Mwiti, by the way, is true because hata wewe ulitandikwa, ulituchangiwa, ulichangiwa na ulikuwa in pain already.
Yeah, nakwambia so shida la guys, this cancer is a very painful nini. Hata hiyo chemotherapy wanaendanga, it's very very painful. Mimi hata unaona hata Miss Cara tu mwenyewe hata ukimwangalia she's sick. Hata ukimwangalia tu kwa kamera vile ungemwangalia akichangiwa, surely she's very very sick. Guys, so mimi tuachane, mimi acha ni nyama. Mimi aki Mungu, unajua Mungu wako. Mimi wajua vitu zingine.
No, thanks, Mwiti. Thanks, Mwiti.
Chunga isikuwe wewe.
That's the truth.
Chunga. Haya, acha ninyamaze tu. Acha sitaki kujokia mambo. Mimi siwezi judge mtu mwenye ako na cancer kwa sababu until upate hiyo cancer ufight cancer ndio utajua.
I can't even pronounce that name.
Mwiti, Mwiti, thank you.
Ile tu jina tu siwezi pronounce.
And by the way, mtandao, sorry.
It's a sad name. Yeah. Oh dear. Now I'm just saying that.
I'll tell you guys,
So can
if you look at that kid, you'll be shocked. Malisafi mwenyewe amesema alipata naye. Actually, the latest people amepata na Miss Cara ni Malisafi na Githaiga. But Malisafi was the latest because of wakiwa kwenye mlori.
Wacha Beri hata kutembea ilikuwa shida, hata kuamuka anaamusha tu, yani anashikwa tu ndio amuke.
I saw it. I was watching. Sasa mtu akikuja kumtroll hapa, she might have done something just to get away of getting, having those chemotherapies, which is okay.
Even Rachel.
But guys, we need to be kind. Let's be human.
Yeah, ni mama tu.
Hii mambo inaletwa huku, mtu atakufa huku, then utajibebea mzigo yenye haiko. This kid tumeshughulika na mtoto. Na tumefikia, Masai mimi mwenyewe tumepiga na wewe juu ya mtoto at some point. But we mwenyewe ulikuja tena ukasimama na wewe na yeye. Right? Na tuko hapa.
Mimi kama mtu nimechangia ni mimi nimechangia for long sana, by the way, guys.
Watu tusimame na yeye kumpiga. Guys, akishaenda ndio watu waanza kusema oh, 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 it's wrong. It's wrong.
Yeah, but people need clarification.
Documents zinaweza kuwa ziko na shida, but fact remains ni mgonjwa. We all know.
Yeah, but it's okay to ask questions though, Benny. You know, those who asking questions, they're genuine.
Which is okay.
Yes. So if you ask questions,
Okay guys, I think Miss Cara atakuja na document.
yes.
Lakini mimi Miss Cara naona hii story ya kukuleta document pia italeta mambo mingi. I want to
Ah, bibi acha nikwambie pesa mmemchangia.
Mimi hata siwezi leta document. Kwendeni huko. Miss Cara, congratulations mama, you are the umepata pesa.
Thanks Mwiti, wewe ndio ule msee kabisa.
Mi kwenda guys, hebu nishukisheni kwa hii live. Mnashinda kusema clarification, clarification, tulichanga pesa, we need clarification.
Kwanza acha nimpigie Mwiti, wewe ndio ule msee.
Ulikuwa unatuma pesa ukitaka clarification ya nini? Pia wewe mwenye comment section hapo unaandika
Mwiti, wewe ndio ule msee.
Mali safi.
nini ulituma pesa yako.
Waende waulize kina King Master accountability,
Kwenda huko. Ulikuwa unatuma pesa kwa mtu mwenye unajua hana documents.
Mbona mko na hasira hivyo Mwiti? Mbona uko na hasira hivyo wewe?
Kwendeni pia nyinyi, kwendeni.
wakwende kabisa, matako zao, matako zao, matako
Hebu nishukishe hapa mali safi.
Mbona uko na hasira
zao,
Mlikuwa mnatuma hiyo pesa mkijua mnataka clarification.
hivyo?
Mlikuwa
matako zao,
We,
mnajua mnatumia mgonjwa. Kwenda.
mali safi.
Kama umetuma pesa, pia Mungu asanti.
wakaulize kina
Wewe endelea
Hebu ngojeni kidogo.
thank you
baraka zako patia mbele.
Ni nini bado?
kabisa. Mwiti,
Wacheni kuleta nini mambo ya clarification.
Kuna latest.
Ngoja, hebu Mwiti kidogo.
Clarification ya nini?
Yes, kuna latest.
Hebu niulize,
Mnapenda drama sana.
tulia bana.
mbona huyu mgonjwa aonekani hospitali?
Mwiti ako sawa, Mwiti ako sawa.
Hebu niwaulize tu swali normal.
Mwiti, thank you. Mwiti, thank you.
Mbona aonekani hospitali?
Pesh, ulituma pesa.
As in, eh?
Ulituma pesa Pesh.
Doesn't matter.
Ulituma pesa.
Wewe Pesh ulituma ngapi? Wewe Pesh ulituma ngapi? Pesh ulituma ngapi?
Wewe uko na emotions mbaya na sijui.
Naweza kurudishia.
No, Pesh, ulituma pesa.
No, Pesh, I can refund
Kama ulituma
Unakaa kupiga mtu
you.
pesa, ambia Mungu wa baraka zako.
because of emotions. Hata Nasra
Pesh, no, Pesh naweza kurudishia pesa yako.
Ukituma
anakaa mgonjwa na
Ulituma ngapi?
hizo pesa ulikuwa unajua hizo maswali.
anasikiaga kama Nasra ana dance ni kama ameshikwa na kifafa
You know what, Pesh,
Wewe Pesh ulituma ngapi?
na ni mgonjwa.
nikwambie, ukituma hizo pesa ulikuwa unajua kwa unaonekana hospitali.
Pesh ulituma ngapi nikutumie? Pesh ulituma pesa ngapi?
Mbona ana
I can refund you.
Wewe sikiza, Miss Cara is very clever. Wewe ndo mjinga Pesh. Ulituma pesa kwa mtu jeiona hospitali. Acha kuuliza maswali sahihi.
Wewe enda ulame wewe
Wewe ndo mjinga Miss Cara clever.
kwa hivyo wewe
mshenzi. Pesh ulituma ngapi
Sawa?
unakubali watu wameibiwa in short.
nikurudishie?
Hivyo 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 hivyo.
Kwendeni huko wajinga nyinyi.
Umekubali.
Watu kama ni washenzi bana.
Hao watu nao Berry Black wanao wamenini bwana. Ah.
Tutaenda mpaka hospitali imagine.
Hawa watu ni matako. Ni matako hawa watu. Wachana na sisi. Wewe kwendeni huko. Kara amekula, kwendeni mtafanya
Wewe uko na hasira za sijui.
Hata anawauliza mali safi.
matako nyinyi.
Eh?
Kwendeni kabisa.
Nani analipanga hospital bill kabla hajaona ugonjwa ni gani? Unajua sometimes tunakanga kama hata tunakanga hata wajinga. Mtena aje kuambia watu
Wewe ukuchanga na ulikuwa hapo juu.
Nyinyi matako zenyu.
tulichanga kitu ina ati tulichanga kitu
Mbona wewe ulikuwa hapo juu ukichangisha?
Matako zenyu.
ina verification. Mimi am okay with it chief.
Wewe Pesh ulichanga ngapi?
Ona Pesh, mimi hata sihitaji documents, ni nyinyi ndio mnahitaji. Sasa nakuuliza Pesh,
Kwa
Kwenda huko
hata
sababu wewe hukutuma Githaiga, hukutuma ulikuwa umeleta crowd.
wajinga. Vifundu zenyu. And there's nothing you'll do.
Which case you are not my M-Pesa madam Pesh.
Githaiga waambie,
Nilikuwa natuma
Haukutuma.
ambia yeye.
na inatajwa kwa king'ang'a. Pesh, mimi si mstingy kaa
Wacha tu watu wafanye
Ambia yeye.
wewe.
verification,
Siko
Mjinga wewe.
isiwaume.
Wewe Pesh ulichanga ngapi?
mstingy kaa wewe Pesh. Pesh, sikia.
Isiwaume.
Pesh, kwanza mimi nilitoa more than 10,000.
Pesh ulichanga ngapi?
Pesh, sikia.
Pesh.
Nakuuliza.
Guys, let us wait Miss Cara, because the more we discuss issue, the more it's getting hot. The more is we discussing issue hapa, the more is getting hot. So I think tupige story ingine tafadhali. The more we discussing this issue, the more is getting hot, because I know she's here. I know very well she's here. So the more we discussing issue, the more is getting hot. Guys, this is my... I meet Miss Cara at Matthew Nyamlori funeral. That lady was really sick. Githaiga, that lady was really sick. Uliona sickness. Mpaka kukula, anabebwa, anaenda kupelekwa. Kuna msichana anaitwa Akoth Nyaralego. Akoth Nyaralego kama isakuwa hapa, can tell you Miss Cara was sick. So guys, the more we discuss this issue of Miss Cara, yes, the more it's getting hard. Guys, kama ni mtu become a long way na Miss Cara is me. This platform has been supporting Miss Cara and people are supporting Miss Cara. So hiyo amenigeukia sijui na nimegawiwa pesa, which they don't have even have evidence. So guys, let us stop discussing hii issue. Wache mtu mnitumie gift kama uko na handout nini, mnitumie tu. Mimi nimechoka. Kama uko na handout, kama uko na roses, kama uko na nini, mnitumie. Thank you so much Romance. Kama uko na anything you sent, mimi nimechoka na maneno Miss Cara. It's getting hot mazee. I know it's here. It's getting hot. Wendo, thank you so much. Mnitumie gift. Hata kama uko na lion umezatuma. Githaiga, hebu nitumie the kitling. Mtu wa Murima. Githaiga. Aki level 36 ananitumia roses swali. Level 36 ananitumia roses. Mnitumie, mnitumie, mnitumie gift. My cousin Veni. Unanitumia roses level 36. Guys, mnitumie roses. Guys, the more we discuss this issue, the more this lady gets hurt. So let us stop this issue discussion. Kama atakuja, atakuja. I explain here you guys what's going on. But more we discuss, the more it's getting hurt.
Sawa guys. Mnitumie roses. Si mtu anichomkie tu lion na naona level kubwa kubwa. Githaiga. Hebu tumie the Kitling. Githaiga au PRINCE MWITI. Huu Mwiti anasema naye hata alibondwa wakati alipigwa macho, ye pia alichonga, ali nini? Alichangiwa. Aki kila mtu anitumie roses jameni. Au andat. Nani ako na andat? Wacha tuanze na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.